Hii pesa yangu yote yenye kwa hivyo mnakula na yeye? Eh? Eh?
Hatukuli na yeye.
Mnakula na yeye? Eh?
Hey, shit bro. Peana kabisa.
Kabisa.
Hujawahi peana kabisa.
Kabisa.
Director nipe hiyo shot hiyo mwanadada akisema kwamba hajai peana kabisa.
Sijapeana.
Hmm?
Sijaipeana. Mbona unanishuku?
Hapana babe, sina kupenda.
What? What is it?
Me, seriously? Eh?
Forgive.
I'm so happy. I'm super happy. Leo tuna sanitize mpenzi wako, pia tunakusanitize tuone kama ulikuwa na mzungu pale ama hakuwa. Naomba simu zenu. Bro, niombe. Wanasema ladies first, but naomba wanianze na wewe. Wewe ndio umetoka mbali.
Acha nitoe pate niko sawa. Toe yangu.
Thank you. Saidia simu yako.
Unanishuku kwa nini? Mbona unisanitize?
Hapana, unajua nakupenda ndio maana.
Unanipenda, unitrust?
Simi mwenyewe nimepeana yangu.
Haunitrust?
Hapana, nakuamini but ni sawa tu.
Hapana, mbona ukaitikia tusanitiziwe?
Peana simu. Nimeona tu tufanye hivi. Mpe tu.
Mi sijawahi, siitikii.
Please, please babe.
Siitikii.
Mpe tu, mpe tu. Kwani unakataa?
Siitikii.
Seriously?
Serious.
Hapana, mpe tu, mpe tu simu.
Mbona ufanye hivyo?
Hapana, mpe tu, mpe tu.
Mbona ufanye hivyo?
Wow. Na vile nilikuwa na furaha hapa tunapiga gumzo tu. Tena kupeana simu imekuwa tatizo jamani.
Hapana, wacha tu atakupea. Namjua anakataanga hivi alafu atakupea tu simu.
Anapenda private life.
Mpe tu. Mpe tu. Mpe tu.
Mbona mi sikubali. Ungeniambia mapema.
Kwa nini unakatalia usimpe simu? Mpe tu. Mpe tu simu.
Ungeitikia. Ungeitikia. Kwani umeitikia?
Mbona unakataa? Unajua nimemtoa mbali. Ni rafiki yangu. Ndio maana nimekuja. Si unaona hata yeye ni mtu mzuri amekuja airport. Tumetoka huko tumefika hapa. Mpe tu simu.
Hivyo uniamini?
Nakuomba tu.
Uniamini?
Mpe tu simu. Nakuamini.
Uniamini?
Siwezi kosa kuamini sababu wewe ni mke wangu. Si nilikuwa nakutumia pesa.
Kama unaniamini ungenisanitize.
Mpe tu simu. Hapana, mpe tu simu.
Hivyo uniamini?
Eh?
Uniamini?
Si yangu already nimepeana.
Ni sawa lakini mi sipeani.
Kwa hivyo ulikuwa unaniamini?
Nilikuwa nakuamini.
Mbona mimi hapana, peana tu.
Uniamini, si ndio? Au uniamini, mimi nakuamini, uniamini.
Hapana, mpe tu simu.
Uniamini?
Nakuamini, mpe tu simu, nakuamini.
Unafai kuniamini venye ninakuamini.
Mpe tu simu. Hapana, mpe tu simu.
By the way, hebu nikuulize swali, mbona kabisa kabisa hivi hutaki niangalie simu yako?
Aniamini?
Nani amesema anakuamini?
Mimi nimemwamini.
Anakuamini like na ile tu it's part of the video ambayo amekuwa akiona pale akiwa Canada, watu wakiachana, watu wakikosana. Yeye anataka kuhakikisha kwamba kweli wewe ni mtu ambaye unampenda ama umpendi. Umekuwa na mpango wa kando. Na basi kama kweli uko na mpango wa kando, tuambie sasa hivi tujue ya kwamba huyu wakati ulikuwa pale Canada, unajua singekungoja miaka 5 yote, nilienda nikapeana, nikapigwa vizuri. Nikapigwa kabisa. Na kama kweli hauna mtu, mwambie baby, mimi sina mtu na sijai peana, niko tight vile ambavyo uliniacha, alafu inakuwa ni fresh, sio?
Mpe tu simu.
Ni kweli mimi sina mtu.
Hauna mtu?
Sina mtu kabisa.
Kabisa kabisa. Haya basi si umpe simu.
Na hujawahi patana na mwanaume tangu jamaa wetu atoke hapa Kenya?
Sijawahi.
Hujawahi peana kabisa?
Kabisa.
Hujawahi peana kabisa?
Kabisa.
Director nipe hiyo shot hiyo mwanadada akisema kwamba hajai peana kabisa.
Sijapeana. Sijaipeana.
Lakini namwamini sana.
Namuamini. Ni leo naenda kupeana.
Namwamini.
Yeah. Bro, bro, wewe. Najua una feel like umekuwa umefika nyumbani saa hii.
Tutafika tu.
Eh?
Tuwafika tu saa hii. Yeah. Mpe tu simu. Mpe tu.
Thank you for accepting to give me your phone. Simu yako bro, umeweka a duration, a long duration, haijazima. So naomba tafadhali unifungulie WhatsApp. Tuangalie, tuanze na WhatsApp. Thank you.
Ni majina yapi ambayo unashuku labda mpenzi wako ako na mtu mwingine pale na labda amekuwa akiongea naye akipiga gumzo naye, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje, sio?
Ah. Mm. Angalia kwanza peke yako.
Niangalie peke yangu.
Mm.
Ni vizuri tuanzie mbali, si ndio bro? Ni vizuri tuanzie mbali. Wewe niambie labda ni majina yapi yale anapenda kukuita, tuangalie hapo tuyatazame. Tukipata kama yapo hapo, kama alipo kwa jina lako basi tujue inakuwaje. Kwanza bro, mpenzi wako umemsave aje kwenye simu yako?
Wife.
Wife. Na hakika kweli mpenzi wake ameseviwa kama wife. Director, naomba unipe hiyo shot. Naona ni kweli kabisa, hakika. Anampenda tu. Ni mtu ambaye anakudhamini, anakupenda kama mpenzi wake, maana tumeona umeseviwa. Sasa hii si nambari yako hii. Acha tuangalie kama namba ni yako basi. Hii namba ni yako?
Ni yangu.
Ni yako kabisa hakika.
Mm.
Safi kabisa, kama namba ni yako. Si basi mambo iko salama. So wewe pia niambie yale majina ambayo labda napenda kukuita sana. Tuone kama tukitafuta hapa ndani, ikienda kwa mtu mwingine basi tutajua.
Eh.
Tutajuaje?
Mtu nani?
Tutajua hapo kimeumana, wewe uko unachiti mpenzi wako, unamchiti kwenye mapenzi.
Eh.
Na hapo hapo nikipata unamchiti basi mimi na wewe urafiki utakuwa umeisha, manake mimi na sanitize na natafuta watu ambao ni loyal ndo wanakuwa marafiki zangu. Okay? Tuambie sasa.
Mm.
Ama nianze?
Anza.
Okay, kuna majina kama director anapenda kuitana jina lipi lile?
Sina mtu wa kuita bana. Sasa nitaitana na nani?
Tumuite, tuangalie mtu ambaye anaitwa Hani hapa ndani tuone kama ita pop up. Bro, tutakupata leo. Hakuna mtu anaitwa Hani. So wewe si asali, tuweke kando. Tuangalie jina kama Sweetie.
Sweet.
Babe, sweetie, dear. Dear ni ya Safaricom.
Sweetie imekuja. Sweet wife. Hebu nione hii namba ni ya nani? Hii profile picture ni yako, sio?
Yeah.
Wewe unapendwa bana, wewe unapendwa. Alafu unashuka hapa. Angalia jina lingine. Alafu anakatalia simu na anapendwa. Tuangalie nini tena? Darling, no.
Yeah.
Lakini darling just a common name. Unaweza ita any other person darling. Hata sweetie is just a common name, lakini mimi nikupate ukiita mtu wangu bana itakuwa ni Hebu tuangalie kwa status privacy tuone kama jamaa wako kuna mtu ambaye amemhide kwa status privacy ama hakuna. Hakuna. Hakuna mtu ambaye amefichwa. Kila mtu anatazama tu vizuri.
Mm. Mm.
Mimi naona iko sawa. Uko clean bro.
Kwa sawa.
Congratulations on being clean and a loyal husband to your wife. Naomba nifungulie simu yako pia. iPhone 7 Plus. Umemsave aje mtu wako ama mpenzi wako kwa simu yake?
Husband.
Husband. Wife, husband. Jamani ya watu, mbona nawasumbua kwa sanitize? Siniachie tu hapa kusanitize bro.
Mm.
Siniachie hapa nisiwasumbue kusanitize. Ako maybe ako clean.
Angalia tu.
Eh?
Angalia tu.
Wewe unaonaje?
Huh?
Eh? Eh?
Tuache.
Tuache bro. Ako clean.
Tuache.
Eh, tuache.
Wacha tuangalie.
Jamaa, tuangalie.
Wacha
Tuache.
Eh?
wacha angalie.
Eh?
Wacha angalie.
Kubaliana, kubaliana.
Si ndio?
Mimi naona ako clean na yeye labda ako clean.
Angalie. Wacha angalie, si ndio? Babe,
Sawa.
nakupenda. Angalie.
Niangalie.
Haya.
Thank you for accepting. Nifungulie tena mara ya mwisho maana imezima. Oh, sawa. Inaona iko na face unlock. Oh, ni fingerprint umeweka. Karibu nishtuke.
Mm.
So tuingie kwenye WhatsApp yake. Tuone labda ni nani anapenda ama ni wewe peke yako. Of course naona amekupin hapa husband. Si unaona wewe ndo wa kwanza. Na ile profile picture ukiwa na shorts, ndio?
Eh, hiyo ni yangu eh.
Tuangalie majina kama kuna mtu ameambiwa handsome, ako chat ya 1 2 3 4 5 6 7. Chat number 7. Handsome. Handsome ni nani mami? Ama ni yeye bado?
Ni yeye bado.
Ni yeye. Hii picha ni yako bro?
Ah, hapana.
Eh?
Hiyo si yangu.
Ya jamaa anakataa.
Ni yangu kweli?
Huyu si yeye.
Hapana, hiyo si yangu.
Ni wewe.
Kwani hajijui mami?
Kwani ama hebu nione namba.
Huyu si yeye, yeye ako na dread. Ako na dread.
Nione namba.
Hapana.
Nisome namba 0710 450.
Ah.
Huyo ni nani?
Hiyo ni yako. Hiyo ni ya nani?
Anajiita hivyo.
0710 450.
Hiyo hapana. Hiyo ni ya nani?
Anaitwa Handsome.
Yeah, anajiita handsome.
Hiyo ni ya nani? Hiyo si namba yangu.
Si umesema mara ya kwanza ni yeye. Hmm? But hufai kusave mtu hata kama anaitwa Handsome, hufai kumsave kwa simu yako Handsome.
Hiyo si namba yangu. Hiyo namba ni ya nani?
Si nimekuambia anajiita hivyo. Anajiita handsome.
Hiyo ni ya nani? Nakuuliza hiyo namba ni ya nani? Hiyo si namba yangu hiyo.
Ni ya huyo.
Seriously, miaka yote?
Si nimekuambia ni anaitwa hivyo.
Eh? Miaka yote?
Anaitwa Handsome.
Anajiita handsome.
Acha tusimwekelee, tuangalie kwenye chati tuone ni nani ni nini wanaongelelea.
Sawa.
Ni conversation ya 5:35 am. Saa 11 na dakika 31 asubuhi. Ya, 35 asubuhi.
Which day? Siku gani? Leo asubuhi.
Leo morning, hii ni ya leo.
Mm.
Unaona? Hii ni ya leo kabisa.
Mm. Mm.
Hello baby, good morning. Morning too handsome. Umeamka aje? Sijaamka. I'm planning to go and book my flight Sasa, Eldoret. Ndo naandika ELD. Hiyo ni Eldoret. Kuna flight ya Eldoret. And go meet my former classmate. Former classmate ni nani?
Uliita nani hivyo?
Huyu ndo former classmate.
Mimi.
Lakini Eldoret aliconfuse jina Eldoret na Kisumu, si ndio?
Sasa mimi nashangaa si alikuwa Kisumu.
Huyu ndo classmate, former classmate. Acha niendelee. Ah, ni sawa. I hope si boy. Z babe, it's a man lakini anakuja na sistake, of which mwenye naenda kumeet ni sistake si yeye. Hiyo information inanichanganya aje? Eh? Hebu nione picha. Akatuma picha ya dem, si unaona? Uda wame.
Huyu si ni sister yangu.
Huyu ni sister yako? Huyu ni si
We. Seriously? Eh?
Forgive. Nisamehe.
Eh.
Seriously?
Huyu ni sister yako anasema ngoja msipigane tafadhali. Huyu ni sister yako? Hata siendelee kusanitize. Njooni tuende tusimame pale, hapa kunanyesha.
Eh? Huyu ni sister yangu.
Tafadhalini.
Eh?
Hebu njoo. Director. Kumechemka basi, mambo ni magumu hapa. Njooni hapa, njooni hapa. Tujue ukweli kamili. Njooni hapa, hapa natumai ya kwamba kunyeshi. We? Director, acha nitoe hizi vitu hapa.
Sister yangu mimi. Mimi ndio naitwa sister yako.
We?
Acha tuziweke hapa. Unaniita sister yako mimi?
Sorry.
Ati umekuja kunichukua airport mimi.
Nisamehe. Nisamehe.
Mm.
Please, nisamehe.
Brother. Hmm? Nimeshtuka mimi.
Mm.
Are you serious? You are cheating on this handsome man.
Hii pesa yangu yote yenye kwa hivyo mnakula na yeye? Eh?
No, hatukuli na yeye.
Eh? Mnakula na yeye?
Ah, ah.
Eh?
Hey, shit bro, simpige.
Eh?
Sikuli na yeye.
Oh.
Eh?
Sikuli na yeye.
Ana analia. Unalia na una cheat. Eh?
Mr. Brighton.
Eh?
Kumbe mtu unaweza tumia, unaweza penda mtu kumbe mtu mwenyewe hakupendi.
Hmm?
Unaweza penda mtu na mtu mwingine hakupendi.
Me I'm concerned.
Maisha yangu huyu.
Eh? Ni maisha yako lakini sasa tena amekuumiza mami.
Maisha yangu.
Pole.
Yeah.
Mm.
Pole sasa unajua kama wewe ni mbaya sasa unajua utaadhibiwa.
Mm.
Eh?
Sijamdanganya.
Mm.
Lakini unamcheat. Admit tu siendelee kusoma. Hmm?
Yeah.
Unamcheat. Eh?
Yeah.
Mbona? Eh? What? Wait. Unamcheat.
Yes.
Kwa nini unamcheat mami?
Alikuwa mbali sasa singemngoja.
Hmm.
Yeah.
Like unamcheat.
Yeah. Hata mnyama mwenyewe anapotanga.
Hmm.
Mi sio mnyama.
Kwa hivyo mimi nilifanya vibaya.
Mi nilifanya vibaya kukungoja. Hii yote yenye nimefanya ni kitu bure, si ndio?
Mi singekungoja hiyo miaka yote.
So umekuwa ukidate na huyu jamaa kama ajui kama uko na bwana, si ndio?
Yeah.
Eh?
Hakuwa anajua.
Na ni kwa nini walai wanawake mbona mnakuanga hivyo? Si ungemwambia tu, babe, nimeshinda kuvumilia, nikubalie nitafute mwanaume mwingine.
Hangenielewa, hangenielewa, hangenielewa.
Eh? Sasa imepatikana una cheat, itakuwaje? Hmm? Yaani uko na iPhone 15 Pro Max kwa mkono na una cheat?
Kwanza nipe hiyo simu.
Hmm?
Nipe hiyo simu hapa. Nipe hiyo simu hapa. Leta, leta, leta.
Njoo, njoo tafadhalini tuzungumze.
Ah,
Naomba ukuje.
acha. Hapana.
Usijaribu kuenda labda makasiriko ya jamaa wetu ana bro.
Ah.
Usimnyang'anya tu simu kama ilikuwa ni gift yake.
Brother, Kaa ni hivi mtu anaishi hivi hapana. Kwanza acha tu niweke kwa mfuko hii. Nilikuwa nakupenda hivi vyote unanifanyia hivi.
Yaani jamaa alimsurprise na simu ambayo yeye mwenyewe hatumii.
Eh?
Ume realize director?
Eh? Eh? Yaani haya yote nimefanya ni kitu bure.
Nisamehe basi, nimeomba msamaha.
Hii yote ufanye hivi. Brother,
Nakuomba msamaha.
Hmm?
mimi nimeenda. Acha niende.
Nimekuomba msamaha.
Sawa, it's okay. Sema nini? Brother, thank you.
Bro, usiende we, tu solve hii kitu, sitaki mwachane.
Hapana.
So hizo investment umefanya zote, mashamba umenunua na yeye ni yeye alikuwa anafanya. Eh? Si angalau tujue ni aje ama ni aje director. Acha kulia bro. Eh? Jamaa analia walai.
Seriously?
We. Hivi.
Yeah.
Guys, what do you think? Mi sasa hapa nitasaidia aje? All the way from Kisumu. Ndawa sisi Kisii tulikuwa tunakunywa juice pale kidogo tukingoja choma hivyo vizuri. Sasa tutakula choma juu yako. Hey, inauma. Lakini why you cheating? Hmm? Eh?
Singemngoja na ningemwambia angenielewa.
Hmm.
Yeah, nilimwacha afanye kazi.